Kufuatia zoezi linaloendelea, tumefanikiwa kupata miili mingine miwili, na kwa hiyo idadi ya vifo imeongezeka na sasa ni 65. Kazi inaendelea kama mnavyoona. Kazi hii inaendelea hapa ili tufungue kabisa barabara zote za mjini Katesh ili shughuli zenu ziendelee. Sasa tuondoe matope haya huku kote huku ili angalau tuipate ile level ya hizi nyumba na shughuli za biashara ziendelee. Ndugu wananchi, jana nilieleza kwamba vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia kwenye mito liko kutoka juu kuja huku na kuelekea kwenye kata zote nne, na makamanda wako ndani. Tunao makamanda wapatao 1267 wanafanya hiyo kazi, wamegawanyika maeneo mbalimbali kwenye kata zote, na wengine mnaona walikuwa wanaitoa gari na kazi.
Wananchi, poleni, muwe watulivu. Wananchi.
Poleni na utulivu. Serikali inaendelea na kurejesha huduma kwa haraka. Tumetoka Babati hospitali kuangalia majeruhi wanaohitaji matibabu ya ngazi ya mkoa. Wako majeruhi, wako pia Dabaga, Dareda na wengine wako hapa. Tumetoka kuwaona wenzetu waliopotewa na nyumba ambao walikimbia nyumba zao, wako pale shuleni na tuna vituo kama hivyo vitatu, nao wanaendelea vizuri. Wana Hanang, wana Katesh, wana Manyara. Kama nilivyosema jana, Mheshimiwa Rais, maagizo aliyoyatoa ni ya kuendelea kuchukua hatua nzuri za kuwawezesha kurudi kwenye majukumu yenu. Wagonjwa wanatibiwa matibabu kwao bure, hata kama watakwenda hospitali ya kitaifa watahudumiwa bure. Walioko kwenye makambi wote wanaendelea kuhudumiwa kwa vifaa na mahitaji yao, chakula, maji na huduma za afya nako pia zinatolewa bure, na watakaa hapo. Iko timu imebaki hapa kubwa inafanya uratibu wa maisha yao. Tunaendelea kufanya tathmini ya athari huko Jendagi na maeneo ya kata nyingine, tuone athari iliyojitokeza ni kubwa kwa kiasi gani. Ndugu wananchi, wenzetu waliotangulia mbele za haki kama tulivyoaga jana, miili imeendelea kuchukuliwa na inaandaliwa na serikali, wanasindikizwa wale wafiwa na mwili wao majumbani mwao, ili familia ziendelee na taratibu za kidini na kimila. Kwa tunatarajia mpaka jioni miili yote itakuwa imeshafika mahali inapotakiwa kufika, kwa sababu karibu yote imetambuliwa na familia. Tuendelee kuwapa pole, na viongozi wa serikali walioko hapa wanawapa pole kwa ujumla wenu. Mheshimiwa Rais amesema eneo hili lote liendelee kufanyiwa kazi. Kama mnavyoona mitambo inafanya kazi na malori yamekuja na mitambo mingine inakuja. Malengo katika kipindi cha siku mbili tatu, eneo hili lote lirudi katika hali ya kawaida ili muendelee na shughuli zenu. Lakini pia tumeona wako wa Tanzania, hili tukio ni la kitaifa, limekuwa la kitaifa. Watanzania kutoka maeneo mbalimbali wameendelea kuahidi kutoa misaada yao, na wengine wametaka waonyeshe namna nzuri ya kufikisha misaada yao. Nataka nitoe maelezo kwamba utoaji misaada kwa Watanzania walioko tayari kutuunga mkono Watatumia sasa ofisi ya waziri mkuu kuwa ndio mratibu wa kupokea misaada pekee. Kwa wenyeji wanaotaka kutoa misaada hatuwazuii, mnaweza kumwona mkuu wa wilaya ameshaeleza eneo la kutolea misaada ni pale shuleni waliko wahanga. Wakuu wa mikoa ya jirani, wale ambao kuna wananchi wamejitokeza kutoa misaada kwenye mikoa hiyo, wakuu wa mikoa sasa huko wataelekeza misaada mikubwa, watawasiliana na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama pamoja na katibu mkuu na timu ya maafa yote iko hapa, wawasiliane nao, wapewe utaratibu wa kufikisha misaada yao kwenye eneo hili la misaada. Nataka tuelewane vizuri, kusitokee makundi yakabeba dhamana hiyo wakaitumia nafasi hii ya madhara haya wao kwao ikawa fursa. Tunatamani kila mchango wa kila Mtanzania unaofikishwa kwa ajili ya kuwahudumia wenzetu waliopata madhara haya iwafikie kama ilivyo, na hatutasita yeyote ambaye atatumia vibaya misaada hiyo kwa kumchukulia hatua kali. Kwa hiyo niwape matumaini kwamba misaada yote mtakayoileta itaratibiwa vizuri na ofisi ya waziri mkuu, na Mheshimiwa Jenista Mhagama atakuwa mratibu mkuu na katibu mkuu wake na kitengo cha maafa, ili kuileta hapa na kuiratibu na kuifikisha kwa wahanga. Kama ambavyo leo tumepata simu kutoka Mbeya huko, mtu ameshaanza safari, analeta maskaveta yaje kufanya kazi. Huo ni msaada mkubwa, na tumemwelekeza pia hapa akutane na kitengo cha maafa na waziri wa nchi atakuwa hapa ili kuratibu kupokea mitambo hiyo, kufanya kazi na itarudi nyumbani. Ndugu wananchi, niendelee kuwatuliza. Maelekezo bayana ya maeneo haya yatatolewa, na ukubwa wa tatizo hili kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameguswa na alikuwa nje ya nchi kikazi, kazi yenye manufaa ya nchi yetu, ameamua kusitisha ziara yake na anarudi wakati wote atakuwa Dar es Salaam. Tutampa taarifa ya ukubwa wa tatizo ili tumwambie abaki akiwa ametulia. Wataalamu wake wa viongozi wengine watumishi wa umma wako hapa, hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi wako hapa kwa ajili ya uratibu. Nataka niwahakikishie hii hali tutaendelea kuibaini kama ambavyo imekuwa. Barabara hii najua ni ya lami na imeshapoteza na sura. Waziri wa Ujenzi yuko na timu ya TANROADS hapa, watahakikisha hapa panaendelea kutoa huduma. Barabara za pembezoni kama tulivyosema, TARURA kila TAMISEMI wako hapa, TARURA mkoa, wilaya na makao makuu wako hapa. Barabara zote za mitaani zitafunguliwa haraka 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 ili zirudi katika hali ya kawaida, muendelee kuzitumia vizuri. Eneo la masoko kama kazi ilivyoanza, makatapila yatapita eneo lote la masoko kuondoa matope yote na kuyapeleka huko mbali, ili eneo lile libaki kama lilivyokuwa awali, kazi iweze kuendelea za biashara. Kwa hiyo nitoe wito wananchi, wakati serikali inaendelea jukumu lake, pale ambako unaona unaweza kusaidia, usihofu, nenda kwa mkuu wa kitengo hicho, mwambie unataka kusaidia kwa namna gani, lakini serikali ipo na inawafanyia kazi. Mheshimiwa Waziri wa Nchi na waheshimiwa mawaziri wote, nirudie tena kuwashukuru kwa usimamizi wa shughuli hizi na muendelee kuratibu. Na Mheshimiwa Jenista, kama ulivyosema, baadaye utakutana na mawaziri wenzako, mkutane, mpange kazi ziende. Makatibu wakuu vile vile, kama ambavyo mmejipanga vizuri na mmeniambia baadaye mtakaa mpite maeneo yote mkishirikiana na uongozi wa mkoa pamoja na wilaya kubaini maeneo yaliyoharibiwa na yale maeneo yote yanayoleta usumbufu ili yarudi katika hali ya kawaida. Endeleeni kufanya hivyo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, najua uko hapa, Na mwenyeji jirani yako amekuja, na Waarusha pia anakuja, na Wasingida atakuja, na nyie pia. Kwa namna yoyote ile, kuna maeneo ambayo mnalazimika kuungana pamoja ili kumsaidia mkuu wa mkoa wa Manyara. Mahitaji ya magari kama ambulance, mahitaji ya vifaa vya ujenzi, yote haya ni maeneo ambayo tunahitaji pia tuimarishe hapa. Niwashukuru wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao mmeleta wapiganaji wetu hapa kuja kuwasaidia watu wetu na kuwahudumia Watanzania walioko hapa. Tuendelee na kazi hiyo. Tunatambua iko kazi kubwa ya kiafya. Matatizo kama yanapotokea kunakuwa na magonjwa ya mlipuko. Nashukuru waziri yuko hapa, naibu waziri wake yuko hapa, mganga mkuu yuko hapa wa serikali, na wote madaktari mabingwa wako hapa. Kwa hiyo msiwe na mashaka kwenye huduma za afya. Na sasa ukisikia tatizo lolote la kiafya, wahi haraka sana hospitalini, kwa sababu hali hii inaweza kuzusha magonjwa ambayo hatutaki tena yaendelee na yaambukize wengine. Ukihisi kuna tatizo, nenda kapate huduma. Wanahabari, tunawashukuru sana. Jambo hili mmelihabarisha umma wa Watanzania, na Watanzania tumeona namna wanavyotuma salamu za pole kwa Wanahanang, kwa Wanamanyara na kwa Watanzania wengine. Limegusa kila Mtanzania kila mahali alipo. Hiyo ni kazi yenu wanahabari, endeleeni kuwahabarisha, lakini endeleeni kuwatia moyo Wanahanang kwamba serikali iko inafanya kazi yote, na Mheshimiwa Rais wetu ameamua kuahirisha ziara yake ili arudi nchini kuungana na Watanzania.